Anza rasmi mchakato wa kujenga kituo cha utamaduni cha thamani ya shilingi milioni 150 katika eneo la Nambale, kaunti ya Busia. Kituo hicho kinajengwa na idara ya serikali ya utamaduni na utalii kwa lengo la kuhifadhi urithi wa utamaduni, kukuza utalii wa ndani na wa kimataifa, kuunda nafasi za ajira kwa vijana pamoja na kuimarisha uchumi wa eneo kupitia ajenda ya kuwawezesha walio chini. Viongozi wa eneo hilo wanasema mradi huo pia utaipanua utalii katika ukanda wa magharibi ya Kenya.
Gavana two term Paul Nyongesa.
Are in the process of siting the place for the Bukhayo Cultural Center. And currently what we are inspecting is part of government land at a place called Center, and we want to confirm that we have seen the space, the land is there. We are here with the county surveyor. So what we are doing currently is to look at the boundaries and the size that would be appropriate for the cultural center.
We are very glad that the Kenya Cultural Center is going to construct a cultural center for the Bukhayo people. This particular thing is going to even improve the tourism circuit in the Western region, because when you have culture, there are people who will want to come and study the culture of Bukhayo. And those are people coming even from Nairobi, people coming even from America, because culture is diverse.
The UNESCO should come in to assist us enhance the culture of Bukhayo. And this is very good for us because people may think that we don't have a culture. We have, and it's very rich. We must keep it and we must export it to the world.